Haabudiwi leo, wanaabudu Mungu wa kigeni aliyeletwa na hii system. Mungu wa kweli ni nani? Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Naam. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba wa kweli, wa kweli.
Ndiyo, huyo ndio Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ambaye ni Baba. Yesu anasema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo Yesu anafundisha Mungu wa kweli ni Baba yetu wa mbinguni. Huyo ndio Mungu wa kweli. Mungu ambaye amejaa kwa makanisa ya leo, ameletwa na sistemu hii, si yule wa Biblia, ni mwingine wa mgeni. Anaitwaje? Chukua catechism.
Ninayo,
Na leo ninatoa hii gari yangu, nataka iende leo. Hii gari yangu nitapeana kifunguo. Hii gari yangu, maneno yatakayesomwa, Mungu ambaye madhehebu ya leo wanaabudu, yoyote atakuja na andiko kwa Biblia, atoe andiko moja, Mungu wa kweli ni huyu tunayemwabudu. Hiyo gari yangu anaenda naye adara yako naye anafsafi muhure. Soma hiyo catechism, catechism ya Katoliki uko naye, Ukurasa wa 16.
ninayo. Katekizimu ya maswali na majibu inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki.
Ehe, na ino ni Katoliki ino ndio yetwo mama wa malaya, nyina wa malaya huyu Katoliki na ĩkuagwo nĩ thirikari ya Kiroma, nĩkĩo ĩtagwo Roman Catholic. Ndĩtagwo Roman ya Mungu, ati Catholic ya Mungu. Umewahi ona? Sinaitagwo Roman Catholic.
Yes,
Si angalau kaje kwa kama ingekuwa ya Mungu, si wangeita Catholic ya Mungu. Sasa wanaita Catholic ya Roma, si ya Mungu, ni ya Roma.
ya Roma, Roman Catholic.
Roman Catholic. Naye Mungu anasema mama, nyina wa malaya. Akona tutoto tukahaba tudogo tudogo. Soma tusikie.
Utatu Mtakatifu
Utatu Mutheru.
katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ehe. Wakristo fumbo yote ambaye ni kubwa ni ya Utatu Mtakatifu. Ehe.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu,
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ni Mungu.
Walakini
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
wala na wamesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na wanasema si wata ni mumo.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, si watatu, ni mmoja.
Ona ũngĩkorwo ũrĩaga gĩthe ngima na kĩgwa, no wĩtĩkie atĩ Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu, alafu ambiwe ni Mungu mmoja. Ũngĩkorwo wĩ mũjinga atĩa? 1 plus 1 plus 1 equals 1. Enda ambia mtoto wako wa nasari wa hiyo PP2 sijui PP1, umwekee hesabu 1 plus 1 plus 1 equals, uende mwambie jibu, ataandika 3. Enda uambie watu wa kanisa 1 plus 1 plus 1, uweke equals, wataweka 1. Nani mjinga hapo?
Wanasema
Soma 17.
fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini? Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu:
Nani? Kwa hivyo Mungu wa kanisa leo ukiuliza Mungu mmoja watasemaje?
Baba, Mwana na Roho.
Na Biblia inasemaje?
Baba.
Haya, nichukulie kitabu ya SDA.
Ninayo Kabisa.
Unayo? Inaitwa Fundamental
28 Fundamental Belief of the Seventh Day Adventist.
28 Fundamental Belief of Seventh Day Adventist Church. Haya, soma ukurasa wa 23.
There's one God, Father, Son and Holy Spirit.
Na Katoliki,
Baba, Mwana na Roho.
Biblia, Katoliki,
Baba, Baba, Mwana na Roho.
SDA, Katoliki, SDA, Biblia.
Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Baba.
Sasa sikieni, muungane nyote, mkimtoa andiko moja, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, Mubebe gari. Mubebe gari.
Na ni mpya.
Mubebe gari. Huyo ni Mungu wa wapagani. Babeli ya Nimrodi. Babeli ya Nimrodi ndio ametoka huyo Mungu amesomwa hapo. Mungu Baba ni Nimrodi. Mungu Mwana ni Tamuzi. Mungu Roho ni Semiramis. Unaona huyo Mungu Mwana ndio mnasherekeaga December 25 usiku. Andũ a Ngai metoro. Mwĩ gũkũ barabara atĩ Jesũ nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare. Jesũ ũrĩkũ? Gũtirĩ Jesũ wa Biblia waciarirwo December 25. Tamuzi nĩwe wacerekeagwo kuma tene mũkĩhenio nĩ Jesũ wa Biblia. Kumbe ni Tamuzi, mama yake anaitwa Semiramis, baba yake ambaye alizaliwa kama ameshakufa anaitwa Nimrod. Ibada ya utatu, ibada ya Babeli, ibada ya Krismasi, ibada ya Babeli. Hakuna ibada ya Krismasi December 25 kwa Biblia, na ukitoa beba gari enda naye. So ni porojo za Abunuwasi. Ruta ate hadi hamwe tu. Wewe unataka kuniambia kati ya mwenye kuzaliwa na nyinyi nani anafaa kusherehekea birthday yake? Yesu angekuwa ameshasherehekea, wanafunzi wake wangekuwa wameshasherehekea. Sasa Yesu hajasherehekea, wanafunzi wake hawajasherehekea, nyinyi ndio mnasherehekea. Nyinyi ndio mnajua kuliko wanafunzi wa Yesu ama kuliko Yesu mwenyewe. Ona hawa, alafu anazaliwa usiku. Kwa nini alizaliwa asubuhi? Nĩkĩ ndangĩciarwo kĩroko? No nginya aciarwo ũtukũ. Alafu mũthenya ũcio ũtukũ nĩguo andũ mekaga maũndũ moru moru moru, mũndũ anyua ndarĩ anyua njohi. Reke gũkinye December 24 ũtukũ, akũnyua akome thĩ atĩ nĩ Jesũ araciarwo. Jesũ mũrebi. Hiyo inaitwa ibada ya Babeli. Na Mungu huyo wa utatu huyo anapatikana Babeli. Babeli ndio Mungu wa utatu anapatikana. Hapa lazima aabudiwe Mungu wa kweli, one true God. 17:3 Yohana.
Inasema 17:3.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Kumbe kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna nani?
Wa kweli, Yesu Kristo aliyetumwa.
Katoliki wanasema Mungu wa pekee wa kweli ni ngapi?
Ni watatu.
Sasa huyo Mungu, Yesu aliyetumwa na yeye ni nani? Kwa sababu Mungu wa pekee wa kweli ni Baba, Mwana na Roho. Haya, na huyo Yesu alitumwa naye. Yaani fundisho la utatu liko kinyume hata na akili ya kawaida. Mũndũ ũtarĩ mũhũku, fundisho ya utatu kuingia kwa akili yake ni ngumu. Hapa lazima watu warudi kwa Mungu wa kweli na warudi kwa ibada ya kweli, ibada ya kweli. Ndio unaona katika Biblia, msomaji, leo tunaona katika katekisimu ya Katoliki kuna Mungu Roho, lakini Biblia inaita Roho Mtakatifu Roho wa nani?
Ndio. Mungu Roho Wa Mungu.
Wa kuabudiwa katika Biblia, katika Yohana 5:23. Hebu soma.
Inasema
Inasemaje?
ili watu wote wamheshimu
Rudia. Ili
Ili watu wote wamheshimu Mwana
wamheshimu Mwana
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kwa hivyo wanaheshimiwa nani na nani? Baba Na Mwana ndio wanaheshimiwa.
Na Mwana.
Lakini leo kwa kanisa wana Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho.
Mungu Roho.
Na Biblia imesema Baba na Saa hii wako na Mungu Kama si shetani, niambieni ni nani ambaye kwa ibada hajakubaliwa kwa maandiko.
Mwana. Roho.
Alafu kutoka hapa wakageuza ibada, sabato ya Mungu wakageuza, wakaleta sabato ya Babeli. Sabato ya Babeli inapatikana wapi, msomaji?
Ndio.
Kwanza nipe Kutoka 31 mstari wa 15.
Inasema 31:15 Kutoka.
Inasemaje? Kutoka, ehe.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Lakini ni Siku ya ni sabato ya kustarehe
Saba kabisa.
Kwa Bwana.
Maliza.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake Atauawa.
atafanyaje? Kumbe Mungu ameweka siku ya saba iwe siku ya ibada, Siku ya saba, si ndio?
Ya ibada. Ndio.
Saa hii saa ikiandika saba, ukiwauliza saa ngapi, wanasemaga saa ngapi?
Saa 1.
Na saa yao imeandika 7.
7.
Alafu wanasema 1.
saa 1.
Saba inaweza kuwa 1?
Haiwezekani.
Na ulienda shule? Thaa yaku yandike mũgwanja uge thaa ĩmwe. Mũgwanja nĩ ĩmwe. Mungu anasema siku ya saba, hawa nao wakasemaje? Katoliki, nisaidie katika simu ukurasa wa 133.
Katika Agano la Kale.
Hawa tu ndio wanabadilisha vitu hawa. Mungu akisema 7, wao wanasema 1. Soma hiyo.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe pumzika siku ya saba.
Ndio. Mungu aliteka siku ya saba alivyo Twende.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Na Mungu aliweka wakaweka Saa yao ikiandika saba, Mungu akaweka siku ya wakaweka ya kwanza, Wakaweka ya kwanza.
ya saba, ya kwanza. wanasema moja. saba, One.
Kwa hivyo ibada siku ya kwanza korwo we wekaga ibada Sunday wĩ mũgathoreki, korwo wĩna utatu kwa hakiri ciaku wĩ mũgathoreki, lazima ujumbe huu ukubali, utoke kwa utatu na utoke kwa ibada ya Jumapili, ndio uingie hapa, utoke Babeli, usiabudu mnyama na sanamu yake na usipokee chapa yake. Ukikataa ujumbe huu wa kwanza, hutakubali wa pili na hutakubali wa tatu. Itawezekana. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu yoyote ana swali? Kiti ndio hii. Unakalia hapa kwa kiti, unauliza swali. Kama nimedanganya, thibitisha. Thibitisha nimedanganya aje? Ndio hiyo kiti hapo. Mwenye ana swali kaa. Huyo mwanamke ni Katoliki. Mnyama ni serikali ya Kirumi. Kama una swali uliza. Nimedanganya, thibitisha. Ndio hiyo kiti. Pigieni wachungaji simu. Waambieni kumekujwa. Moke metetere. Ndio hiyo kiti ya maswali hiyo hiyo hiyo. Unakaa hapo unauliza swali. Ibada ya Jumapili patia. Ibada ya Krismasi patia. Mungu wa utatu patia. Kama nimedanganya thibitisha. Biblia iko hapo. Thibitisha. Na ukiwa wewe haujakubaliana na mimi na hauwezi kuuliza swali, hauwezi kunichallenge, ujue wewe ni muoga. Kenye unaamini hata huwezi tetea. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwanza Mungu Roho ni shetani. Kama anasema ni uongo, thibitisha. Kuja unieleze ni uongo. Biblia kuna roho wa Mungu, hakuna Mungu Roho. Roho wa Ngai ti Ngai Roho, ti Ngai ũngĩ. Mwana wa Ngai ti Ngai ũngĩ, nĩ mwana wa Ngai. Kwĩ Ngai wĩna mwana na kwĩ Ngai ũtũheaga roho wake. Rĩu inyuĩ mũrauga roho wake nĩ Ngai ũngĩ, nĩ ngoma ũcio. Thibitisha. Sunday, Sunday, ibada ya Sunday ĩyo mũthiaga Sunday ira ira nĩguo mũragĩrĩire kwanjia wĩra. Jumamothi mwagĩrĩire kũhinga wĩra mũthiĩ ibada korwo nĩ Ngai ũmwathaga, no tondũ mwathagwo nĩ Roma mũhingaga Sunday, na nĩ Roma yamwĩrire mũhingage. Ngai amwĩrĩte mũhingage Thabatũ. Nimeongea uongo, thibitisha hapa. Na gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha Sunday ũrutaga wĩra Jumamothi ũgathiĩ igũrũ. Na korwo ndaria maheni, kuja hapa nionyeshe mtu mmoja ataenda. Na akorwo andũ arĩa marutaga wĩra Thabatũ nĩ magathiĩ igũrũ, nginya maraya na ici no magathiĩ. Mungu akuwe na upendeleo. Mtu ambaye amevunja amri ya saba aende. Mwenye amevunja ya nne, mwenye amevunja ya saba asiende. Mwenye amevunja ya nne aende. Ni Mungu wa upendeleo kiasi gani? Ya nne inasema usifanye kazi Sabato, siku ya saba Jumamosi ukarute wira ukorwo ibada. Ya mũgwanja kwa usisini. Kama hukusini hata ya Sabato utii.
Katoliki wakabadilisha wakaleta sabato bandia inaitwa Sunday, na watu watalazimishwa, wataweka Sunday kama sheria inaitwa Sunday law. Wataiweka sheria ya Jumapili ikiwa kama sheria na itapitishiwa Marekani bunge. Hapo ndio watu watateseka. Kwa hivyo ndio kiuria mtu ambaye ana swali, hebu nipe hiyo kitabu ya historia kweli, ukurasa wa 225.
Remained the official residence of the popes
Remain the official residence of the popes
until the 14th century.
Until the 14th century.
Constantine also declared
Constantino also declared Sunday a day
Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Constantino niwe wadikiriire iwe public holiday Sunday. Sunday ni siku ya Constantino, emperor wa Kirumi. Kuna mtu ana swali? Kwĩ mũndũ wĩna kĩũria ũria. Unataka kuniambia tu tena danganya? Nimedanganya na mnaacha tu. Ninadanganya na mnaacha tu. Hakuna mtu anaweza kuja hapa aseme wewe unadanganya. Unadanganya hivi, andiko hii wapi? Mtu ana swali aulize. Swali uliza, swali uliza. Kama kuna mtu ana swali aulize swali, na kama hakuna swali tunataka tuingie katika kipindi cha unabii katika njia ya picha, ndio niwadhibitishie maneno polepole, niwaonyeshe mpaka wachawi wa Nyeri ambaye wameroga watu akili zao. Ndio naona hawawezi kuabudu Mungu katika uhuru, maana wamerogwa na wachawi wa leo. Kwa hivyo wacha tuweze kupanga vitu alafu tuweze kuingia katika kipindi hicho. Wacha tuombe tumalize kipindi hicho. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa kipindi hicho ambacho kimepita. Tunapoingia kipindi cha pili, tuongoze. Jina lako liweze kutukuzwa kwa wale wamesikiliza na wakaelewa, wale hawajaweza kuelewa, Roho wako Mtakatifu aendelee kuwahudumia. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Asante. Wacha